Msimamo wa awali wa chama cha ACT Wazalendo ni kama ufuatavyo. Kwanza, ACT Wazalendo haikubaliani na matokeo yaliyotangazwa na Waziri wa TAMISEMI ndugu Mohamed Mchengerwa, kwani mchakato mzima wa uchaguzi umevurugwa kwa kiwango ambacho kimepora madaraka ya wananchi kuchagua viongozi wao. Pili, ACT Wazalendo tunataka uchafuzi wote huu ubatilishwe na uchaguzi mpya wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ufanyike baada ya kupata sheria mpya wa uchaguzi huu na Tume Huru ya Uchaguzi. ACT Wazalendo tunaendelea kufanya mawasiliano na vyama makini vya siasa, asasi muhimu za kiraia ili kuitisha kikao kwa ajili ya kupata mkabala wa pamoja katika kupata ufumbuzi wa uhuni na uchafuzi dhidi ya mifumo na usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi na vipi ambavyo tunaweza kuihami demokrasia katika nchi yetu. Maeneo tunayotaka yafanyiwe kazi ni pamoja, yafanyiwe kazi kwa pamoja na asasi za kiraia na vyama vya siasa makini ni mabadiliko ya katiba ili kupata katiba mpya, sheria ya uchaguzi na uundwaji wa tume huru ya uchaguzi kwa pamoja, sekretariat huru ya tume, wakiwemo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi na uchaguzi na makarani wa uchaguzi.